Na namna ambavyo mfitini hatakiwi kufunguliwa sikio katika analolizungumza katika shughuli yako yoyote, uwe katika shirika, iwe katika duka, iwe katika shamba, ili mradi unashughulika na watu, usiliruhusu sikio lako likawa linafunguka sana kusikia kila kile kinacholetwa kwa ajili ya shirika lako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya duka lako. Anakuja mtu, huyu kijana wako wa dukani, huyu mwizi huyu, sawa? Usichukue uamuzi, anaweza akawa yule mama. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, wala tuti kulla halafin mahin hamazin mashain binamim. La tuti ay la tasma minhu, usimsikilize mfitini, usimsikilize anayeleta maneno ya uchonganishi, usimsikilize. Kwa hiyo kufungua sikio sana ukamsikiliza mtu anayeleta maneno ya uchonganishi, hata katika ndoa yako, hata katika ndoa, jipe muda, tulia, fuatilia mwenyewe, tengeneza dhana njema, ili jambo kama lipo utaliona tu sawa sawa. Lakini ikawa kila unayesikia taraka, kila unayesikia talaka, kila unalosikia talaka, unaweza ukaacha wanawake milioni, sawa, sababu wanaokuletea taarifa wengi ni wafitini au wachonganishi. Sawa mashekhe, ndio hivyo hivyo pia katika misikiti yetu hii, ukiwa kiongozi utaletewa maneno mengi tu kwa waumini. Unaweza ukasikia Kwangaya yule anachokifanya fanya pale bwana, yule ana mpango yule kashamia makumi yule. Kwa hiyo inawezekana anaunyemelea uimamu. Unaelewana eh? Mwambie sawa, anazo sifa yule, kama anazo sifa mwacheni. Hii jukumu la kila mtu. Ikifika wakati anastahiki kukaa hapa atakaa. Mkianza kuchomeana ubani na nini, unakuta unamfanya darasa zinakufa, kila kitu kinakufa, unachukia kila mtu, jambo linakuwa linaharibika kwa ajili ya kusikiliza wafitini, wachonganishi.